Nguvu zako ewe Yesu, rafiki mwema Jehova, nilalapo na niamkapo Jehova, wema wako bado uko kwangu. Asante Yesu, nimezungukwa na nguvu zako ewe Yesu, rafiki mwema, karibu. Nyosha na mkono wako mwambie Bwana, oh, siku zote mwambie karibu Yesu, mwambie siku zote, siku zote, mwambie karibu, karibu Bwana, siwezi peke yangu siku zote, siku zote Bwana, sema karibu, ninakuhitaji maishani mwangu, siku zote ninaomba karibu, wewe ni rafiki wa karibu, siku zote wewe Baba, uwe wangu Jehova, haleluya. Oh, uwe wangu Bwana, uwe wangu Yesu, ninakuhitaji Bwana, majaribuni uwe wangu, haleluya. Ninaomba, nyosha mkono wako juu kabisa. Ninaomba. Thank you Jesus. Oh, ninaomba Bwana, nilalapo na niamkapo, wema wako asubuhi na mchana bado uko kwangu. Nilalapo na niamkapo Jehova, wema wako bado uko kwangu. Ni kwa sababu unaoniwazia mema, ni kwa sababu unajishughulisha na mambo yangu. Wewe Yesu, rafiki mwema, umenichora katika viganja vya mikono yako. Rafiki mwema, unaniwazia mema asubuhi na mchana na jioni, unayasumbukia maisha yangu.
Namu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, ni asubuhi tena nyingine ambayo tunakuta ukiwa unatufuatilia na Naamini kabisa kwamba utakuwa unaendelea kubarikiwa na kile ambacho kinaendelea hapa na kile ambacho unachokitazama kwenye runinga yako. Hii ni ibada ya Evening Glory ambayo tunakuletea moja kwa moja kutoka hapa katika usharika wa Kijitonyama wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na wakati huu basi mzuri, basi endelea kubarikiwa na kile ambacho umeandaliwa kwa wakati huu mzuri, tukiwa tunaianza siku yetu na Bwana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na yeye ndiye ambaye atakayetuongoza hata kuweza kuianza siku hii na kuibariki siku hii ikawe ni siku njema kabisa. Basi moja kwa moja unaweza ukaendelea kuwakumbusha ndugu jamaa na marafiki kwa kuendelea kuitazama Upendo TV pamoja na Eliona Kimaro ama EKTV, ambayo hii ni online TV ambayo zote pamoja wakati huu mzuri zinakuletea kwa njia ya picha. Basi Mungu akubariki sana. Jina langu naitwa Fredrick Sena, nakwambia karibu tuweze tukashiriki pamoja baraka hii ya Mungu ambao ametuandalia kupitia ibada ya Morning Glory, lakini jioni pia tutakuwa na ibada ya Evening Glory. Endelea kuwakumbusha ndugu jamaa na marafiki kuendelea kutazama Upendo TV wakati wote.
Mwanadamu mwingine hawezi kufanya. Ni kwa sababu unaniwazia mawazo mema uwe daima. Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako asubuhi ya leo. Mwambie uhimidiwe wewe peke yako. Uliifanya siku ya leo ni siku yangu. Mwambie Bwana ni siku yangu. Mwambie ninakuadhimisha kwa sababu ni siku yangu. Ni siku yangu Bwana. Unalo jambo la kumwambia Bwana asubuhi ya leo. Hebu peleka shukurani katika madhabahu yake. Ni wengi hawajaweza kuamka asubuhi ya leo. Na wewe ni nani umeamka asubuhi ya leo? Wengine wamekufa jana, wengine wamekufa asubuhi ya leo. Dakika 5 zilizopita wamekufa, lakini wewe umeweza kufika mahali hapa. Unalo jambo la kumwambia Bwana asubuhi ya leo. Uwezi ukakaa kimya, uwezi ukakaa kimya, uwezi ukakaa kimya. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Ibada hii ya moyo wangu ninakutolea, ninakutolea, ninakutolea Bwana, ninakutolea, ni dhabihu ya moyo wangu. Thank you Jesus. Ninyunyizie maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyizie maji Jehova wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyizie maji.
Uninyunyiziaye maji
Nyosha na mkono wako juu kabisa, mwambie Bwana wa ukame,
wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda,
uachi ninyauke. Thank you Jesus. Oh, nakupenda. Mwambie tena, uninyunyizie maji Bwana,
uninyunyiziaye maji
asubuhi na mchana na jioni, wa ukame Bwana, ewe chini nyauke Bwana, milele na milele.
wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda,
Oh, nakupenda Bwana. Hebu sema kama mti kando,
kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, uachi ninyauke, ona kupenda,
hivyo ndivyo nilivyo, ni kwa sababu uache ninyauke. Oh, nakupenda Yesu, nakupenda. Na mwambie Yesu, nakupenda kwa moyo wangu wote.
nakupenda,
Na
nakupenda,
mnyunyizi wangu, Tena mwambie nakupenda na mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, oh, na kupenda.
Hebu kila mmoja ainue sauti yake na kuomba mbele za Bwana tena asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya siku hii uliyoifanya. Mioyo yetu inakushangilia, roho zetu zinaungana na malaika na maserufi hata kukuregeshea heshima na utukufu na nguvu na mamlaka na enzi. Umetamalaki, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu ni wewe umetulinda usiku huu wa leo, umetuamsha wenye nguvu na afya. Ni neema yako kwamba hatuangamii, e Bwana. Asubuhi ya leo tunajifunika na damu yako ya thamani na kuuliza nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kutufunika, mfalme wa wafalme. Nasi tunawaombea watoto wako walioko hapa na wale walioko majumbani na wale walioko mahospitalini, wale walio mahali mahali, wanaotusikia mahali popote. Baba, ukapate kuwarehemu asubuhi ya leo. Tunaungama na kutubu, yamkini tumekutenda dhambi. Tunaomba rehema yako e Bwana, ututakase, utuoshe kwa damu yako ya thamani, na tupatanishwe na mbingu za mbingu kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema, hiyo damu yenye kiasi kikuu. Na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, roho za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana, tunavunja maagano ya kipepo na hekima yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uifunike nyumba hii na utukufu wako na uachilie watu wako neema yako tena. Pende kusema na ulimwengu waziwazi asubuhi ya leo. Tawaombea wagonjwa wote walioko majumbani, walioko mahospitalini, walioko hapa. Baba, kila mtu kwa jina lake na kila mahali ambako huyo mtu amekuwa anaumwa, tunaachilia damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu, damu ya Yesu Kristo inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunavunja vifungo vya mauti, nira za kila namna, tunayeyusha kila aina ya uvimbe, tunakemea magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya figo, magonjwa yote ya moyo, magonjwa yote ambayo yameshikilia watoto wako asubuhi ya leo. Kila udhaifu kwenye mwili huu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu Mwenyezi, waponye watoto wako asubuhi ya leo, na roho ya uzima na uponyaji ikapate kuonekana katika maisha yetu. Funika nyumba hii na uwepo wako ajabu, na useme nasi tena waziwazi katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Moyo wangu unanyenyekea sana asubuhi ya leo kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi baada ya Morning Glory. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tupungiane mikono tena, alafu tumpigie Bwana makofi mengi, na Mungu awabariki sana. Pia ndugu zetu wa Praise Team wamefanya huduma njema, tumpigie Jehova makofi mengi ya shangwe kwa ajili ya watoto wa Bwana. Asubuhi ya leo, kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana, napenda kuwakaribisha wote mlioko hapa, mnaotusikia pia kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, Upendo TV, lakini pia kwa njia ya TV online dunia nzima. Na asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu, ibada hii inaendelea kuwa hewani live kupitia television yetu ya kanisa, television ya Diocese Upendo TV. Natumia fursa hii kuwaalika sana watu wote wenye mapenzi mema na chombo hiki. Hii ni madhabahu, hii ni madhabahu, na ni madhabahu ya kimbingu kwa namna ya pekee ya kuwafikia watu wengi ulimwenguni. Jana tumepokea shuhuda katika ibada ya asubuhi masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, namna ambavyo Mungu amesema na watu pande nne za nchi, kila mahali, mikoa mpaka mikoa ya huko Mtwara, watu ambao wanatufuatilia kwenye Upendo TV ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Star Time. Na television hii ni television ya kwanza ya kanisa la Kiluteri hapa nchini, na ina mamilioni na mamilioni ya watu ambao wanatufuatilia kwenye ibada. Na mkurugenzi wa radio dada yetu Megda ameona umuhimu wa kuweka sasa ibada za maombi katika television hiyo pamoja na bodi yake ya vyombo vya habari vya diocese. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwaomba sana watu wote wanaotusikia mahali pote kupitia television ya kanisa, umuhimu wa kutangaza matangazo yako ya kibiashara, wenye mashule, wenye vyuo, wenye biashara mbalimbali na wenye makampuni, na mchungaji Limo pia, zile shule yako utangaze hapa kwenye redio yetu. Biashara ni matangazo. Hakuna mtu anaweza kuelewa unachokifanya kama usemi uko wapi na unafanya nini, na mahali sahihi ambako tunaombea pia biashara zako unapozileta kwenye televisheni yetu. Lakini pia tunakuombea kwa sababu ya upako wa mahubiri ya asubuhi na jioni. Hebu punga mkono wako kama unanielewa sawa sawa. Kwa hiyo tafadhali usidharau biashara, hata saluni, sema mawigi hapo. Haleluya. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana kutumia televisheni yetu ya kanisa, na ni televisheni ambayo inaangaliwa asubuhi, inaangaliwa jioni, ina maombi na maneno ya matumaini. Na sisi tunawaahidi ya kwamba matangazo yatakayokuja kwenye televisheni yetu tutakuwa tukiendelea kuwaombea kama ambavyo tunawaweka kwenye lile box la maombi pale. Lakini si hivyo tu peke yake, televisheni yetu, wale ambao wana mapenzi mema ya kuwa wafadhili na watu wa kutusaidia kwa sababu ya gharama za uendeshaji, milango iko wazi na tunawakaribisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya, Isaya ule mlango wa 38. Kitabu cha Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kitabu cha Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya ninakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona na machozi yako. Mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona na machozi yako. Mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona na machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 Katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu unayetupenda, unayetuwazia mawazo ya amani. Tazama, katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Wewe hulituma neno lako na likatimiza makusudi yake, wala halitakurudia bure. Ninakuomba na kukusihi, e Bwana, ulibariki neno lako asubuhi ya leo. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, unyeshe mvua ya baraka katikati yetu, utupe mafunuo yaliyo dhahiri ndani ya neno lako lenye pumzi ya uzima. Ugeuze nia na fikra na fahamu zetu kukuelekea wewe, na hiyo damu yako ya thamani ikitunenea mema, ikitupatanisha na mapenzi yako katika kusudi la neema yako. Tubariki sasa na daima, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Katika wiki hii neno ambalo tumepewa, neno kuu ambalo tumepewa ni katika kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo ule mlango wa 3 mstari wa 31 mpaka wa 33. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 31 mpaka wa 33. Biblia inasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Ni maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa rehema zake. Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Hilo ndio neno kuu ambalo tunaenda nalo katika wiki hii, na tuna kichwa kinachozungumza juu ya taarifa ya pili, the second report. Taarifa ya pili, the second report, na Kifaransa wanasema second message, second message. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha hapa tangu tumeanza juu ya taarifa ya pili, na jana tulizungumza juu ya Naomi na Rutu na taarifa ya pili. Asubuhi ya leo tunataka kuzungumza juu ya Mfalme Hezekia na taarifa ya pili. Mfalme Hezekia na taarifa ya pili. Taarifa ya pili, the second report. Mfalme Hezekia na taarifa ya pili. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Mabibi na mabwana, wakati Isaya akitoa unabii na Mfalme Hezekia akiwa mfalme wa Israeli, Mfalme Hezekia aliugua akawa mahututi, na aliugua ugonjwa ambao ulikuwa ni ugonjwa mkubwa, akalazwa, akakaa hapo, nchi ikaomboleza kwa sababu president wa nchi ni mgonjwa. Tumewahi kuuguza sisi Tanzania, rais wetu wa kwanza, baba yetu hayati, baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere, wakati alipokwenda Uingereza kutibiwa, nchi ilinyamaza kimya. Na unasikiliza president anaendeleaje. Na wakati ule pia alikuwa ni mstaafu. Lakini alikuwa sasa, huyu Hezekia hakuwa mstaafu. Alikuwa ni president aliyeko madarakani, rais aliyeko madarakani. Hezekia mfalme wa Israeli ameugua, hospitali zote zimetibu, yuko ikulu anaumwa, madaktari bingwa, madaktari wasiokuwa na mipaka wameenda kumhudumia Hezekia. Mwisho Hezekia mwenyewe akasema, mtafuteni nabii Isaya. Kwa hiyo akatafutwa nabii Isaya, akaenda akaitwa huko alikokuwa akitoa unabii. Na yeye alikuwa ni nabii bingwa. Hata watheolojia wanajua nabii Isaya ndiye nabii mkubwa miongoni mwa manabii wakubwa waliopo katika Biblia. Na Isaya akaitwa, akaenda kwa ajili ya kwenda kumwombea mfalme. Ameitwa ikulu na mfalme anataka amuombee, na ni muombaji maarufu mwenye uwezo wa nguvu ya kimbingu. Yaani ni wale watu ambao wana majina makubwa katika utumishi na katika madhabahu, na Mungu amewaheshimisha katika madhabahu. Isaya alikuwa ni mmoja wapo, na Biblia inasema ndipo akaenda Akafika nyumbani mahali ambako mfalme yupo, na alipofika kwa mfalme, mfalme akasema bila shaka sasa mimi nitapona, kwa sababu Isaya nabii mpakwa mafuta, mtu huyu mwenye neema kubwa ya kimungu amefika mahali hapa. Na unajua ikulu kuna usalama wa taifa, kuna majeshi, kuna jeshi linalomlinda rais na kuna waandishi wa habari, na ni mahali sensitive kweli kweli. Na wakati ule anapoumwa pia wapo watu ambao wanasikitika kwa ajili ya rais anaumwa, lakini pia kuna watu ambao pia wanashangilia maumivu yanapotokea, kwa sababu kuna watu wanatafuta nafasi na mamlaka. Na hata alipokuwa anaumwa, pengine wale waliokuwa chini yake wachache wasiokuwa na mapenzi mema wameshajiandaa pengine namna ambavyo ya kutoa speech kama rais, manake huyu anaonekana kama anaendelea kupumulia oxygen na saa yoyote ataondoka. Biblia inasema matumaini yake yalikuwa ni kwenye madhabahu peke yake, na madhabahu aliyokuwa anaitegemea ni ile ambayo mtumishi wa Bwana Isaya alikuwa anasimama. Na Isaya alipofika hapo, bila shaka Mfalme Hezekia aliona hapa ndipo penye matumaini. Akamweleza Isaya namna ambavyo anajisikia, na akamwambia, tafadhali, ninaumwa hivi na hivi, ripoti ya madaktari ndio kama hiyo hapo, na mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kuomba. Isaya wala hakuhangaika kuomba, akamwambia, tafadhali, mimi ni nabii rika pasi, na kama Roho wa Mungu aishivyo na akaavyo ndani yangu, tengeneza mambo yako, maana kufa unakufa. Sijawahi kuona message ngumu kama hiyo. Unajua Waswahili wazuri wanasema uongo wa daktari nafuu ya mgonjwa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Uongo wa daktari nafuu ya mgonjwa. Mara mia hata angefika akamwambia huenda saa 6 ikifika utakuwa umepatapata nafuu, lakini akampa makavu live. Na ukumbuke anamwambia ikulu, na ikulu haina siri. Hapo hapo waandishi wa habari wakaandika, hapo hapo wanenaji wakaandika kila kitu. Na Isaya anaheshimiwa kwenye jamii. Haujawahi kujua ya kwamba kanisa lina mamlaka kubwa sana mahali popote pale. Sasa alipokwisha kusema hakika utakufa, watu wote wakaandika, na pengine makamu wa huyu bwana akaanza kuchukua mazoezi na vyama vya kisiasa, nani atakayekuwa badala ya Hezekia. Na Isaya hakuhangaika kupepesa macho, alizungumza moja kwa moja kwamba unakufa wala hutapona. That was the first report. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Lakini Biblia inasema hivi, ahimidiwe Mungu kwa sababu ya mfalme Hezekia. Hakuhangaika kunungunika wala kupambana na Isaya wala kuhangaika naye. Alijigeuza pale pale kwenye kitanda, akageukia ukutani, akalia machozi, akamwambia Mungu habari ya masononeko ya moyo wake na malalamiko ya moyo wake. Na Biblia inasema Isaya alipokwisha kutoa unabii, na waandishi wa habari wa magazeti mbalimbali na vyombo mbalimbali vya habari walipokwisha kuandika heading paper, walivyokwisha kuandika kwenye vichwa vya habari, habari kutoka ikulu, saa yoyote Hezekia anakufa. Nabii mkubwa atembelea ikulu Isaya, na amesema kwa neno la Bwana, huyu jamaa atengeneze mambo ya nyumbani kwake, maana kufa atakufa bila shaka. Ni habari za masikitiko, lakini sisi ni Waisraeli, anayeongoza nchi hii ni Mungu, na sisi tumejiweka kwenye mikono ya Mungu. Na Isaya amesema kwa sababu ya neno la Bwana. Nakwambia nchi nzima habari hiyo ya kwanza ya Isaya ikawa imeenea. Ahimidiwe Jehova, kwa sababu Hezekia alijua kwamba this is the first report. Hii ni taarifa ya kwanza na ipo taarifa ya pili. Akamgeukia Jehova, akaomba mbele za Bwana. Biblia ninayosoma inaniambia Isaya akiwa njiani anaondoka, anaelekea nyumbani kwake. Akiwa njiani, Biblia inasema Mungu akasikia maombi ya Hezekia, akaona na machozi ya Hezekia. Na Bwana Mungu akamwambia Isaya njiani, nimeaona maombi, nimeyasikia maombi ya Hezekia, nimeona na machozi yake, na kwa sababu nimeona na machozi yake, ninakutuma hivi sasa, Rejea, nenda kamwambie Isaya, kamwambie Hezekia, nimesikia kilio chake, nimeona na machozi yake, nami nitamuongezea miaka mingine 15 ya kukaa hapo kwenye hiyo nchi kama rais wa nchi hiyo. Nishawahi kuzungumza mahali fulani nikamwambia miaka 15 Ikulu sio miaka 15 kwenye genge lako la kuuzia nyanya. Tafadhali uwe unaelewa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Ni fursa ya pekee sana. Lakini Isaya akarudi. Wale wale walikuwa wameshaandika habari, wameshatuma kwenye magazeti, habari imeshakuwa kama ni statement ya White House na watu wengi wameshapokea taarifa. Ndipo Isaya akarudi na taarifa ya pili, akasimama tena pale pale na wale watu wanaendelea kufurahia. Unajua, ukipata matatizo wengine wana celebrate, nafasi zinapiganiwa. Unajua watu hawajalishi huyu kafa kafa kafaje, lakini ndio hivyo tunasema kwamba nipishe. Kwa hiyo Biblia inasema Isaya akarudi pale pale kwenye ikulu ile ile na wajumbe wale wale wanaokunywa kahawa ya kujipongeza, wanaolia wanalia, wanaoomboleza wanaomboleza, wanaofurahi wanafurahi, wanaosubiri nafasi, wanaoandika speech ya siku ya msiba wa president, wanaoandika speech kwa ajili ya mataifa watakao kuja kuzika, nao walikuwa wanaendelea kuandika speech. Ndipo taarifa ya pili ikavamia ikulu ghafla. Isaya akasimama tena akasema, asema Bwana Mungu wa majeshi, naye amenituma ya kwamba Mungu amesikia kilio cha Hezekia, ameaona na machozi yake, na mimi niko hapa kwa taarifa ya pili kumwambia Hezekia waziwazi ya kwamba tangu sasa na tangu leo atapona na ataishi miaka mingine 15, nami nimemwongezea umri wa kukaa ikulu. My God, my Lord. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga makofi ya shangwe. Kama ilikuwa ni asubuhi, kama taarifa ya habari ilikuwa ni asubuhi ya kwamba Hezekia anakufa na Mungu amemtuma nabii Isaya, ilipofika taarifa ya saa 7 mabadiliko yakatokea. Habari kamili Ikulu. Tunataka kurekebisha taarifa zilizokuwa zimeonekana tangu asubuhi kwenye mitandao ya kijamii na kwenye heading paper za magazeti. Tunataka kutangaza waziwazi, Bwana Mungu amemtuma Isaya mara ya pili na amemwambia kwa neno la Bwana, Hezekia rais wetu hatakufa. Mbingu zimemwongezea miaka mingine 15, sio mitatu, 15. My God, my Lord. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tena taarifa ya pili. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie taarifa ya pili, waambie taarifa ya pili. Mabibi na mabwana, taarifa ya kwanza imebeba masikitiko, taarifa ya kwanza imebeba msiba, taarifa ya kwanza imebeba tarehe ya mauti, taarifa ya kwanza imebeba machozi mengi, lakini taarifa ya pili inahuisha mioyo ambayo ilikuwa inakufa. Mai, mai, mai. Pigie Jehova vigelegele. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo acha nitabiri waziwazi, wale wale waliokuwa wameshangilia ile taarifa ya kwanza ni hao hao waliopata taarifa ya pili. Na mimi ninasimama hapa nikwambie, walioisikia taarifa yako mbaya ya kwanza wataisikia na taarifa yako ya pili. My God, my Lord. Watu wa taarifa ya pili wangempigia Jehova makofi ya shangwe. My, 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 my. Wako wapi akina Hezekia asubuhi ya leo? Wako wapi akina Hezekia asubuhi ya leo ambao wanasema asubuhi ya leo ni mtu wa taarifa ya pili? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mimi ni mtu wa taarifa ya pili. Mimi ni mtu wa taarifa ya pili. I am the man of the second report. Mimi ni mtu wa taarifa ya pili. Personality yako sio ya kuishia taarifa ya kwanza. Personality yako ni mtu wa taarifa ya pili. My God, my Lord. Na mimi ninasimama hapa, haijalishi taarifa ya kwanza ulioamka nayo kitandani kwako, uliotoka nayo nyumbani kwako, wakati unafunga geti la nyumbani kwako, haijalishi ulikuja hapa na taarifa ya namna gani, lakini ninatamka kwenye madhabahu hii kwa neno la Bwana, ipo taarifa ya pili asubuhi ya leo. Ipo taarifa ya pili asubuhi ya leo. Halafu piga makofi, Yesu asikie. My, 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 my Lord, my God. Acha nitabiri waziwazi, hatuko hapa Hatuko hapa kama tu Hezekia aliugeukia ukuta akiwa mahututi kitandani na akaomba hapo hapo, na maombi yake akiwa kitandani yakaleta taarifa ya pili. Hivi sisi tulioacha kitanda tukaamka asubuhi, tukaoga na maji ya baridi, tukadrive magari, tukaja kwenye nyumba hii, nataka nikwambie hatuko hapa bure, tuko kutengeneza taarifa ya pili. Wako wapi watu wanaosema siko hapa bure? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie niko hapa, siko hapa bure, niko hapa kutengeneza taarifa ya pili. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa neno la Bwana. Taarifa yako na iandikwe. Maombi ya asubuhi ya leo yawe kama maombi ya Hezekia, yaandike taarifa ya pili, yanene taarifa ya pili, yatabiri taarifa ya pili. Wako wapi watu wanaopokea? Wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya! Ninawasikitikia sana wale wanaokufuatafuata. Ya. Nawapa pole zao wanaofikiri wanaweza kukusababishia huzuni za daima. Hautakuwa na huzuni ya daima. Hautakuwa na aibu ya daima. Hautakuwa na fedheha ya daima. Hautakuwa na umasikini na ufukara wa daima. Ipo taarifa ya pili asubuhi ya leo. My God, my Lord. Kazi ya maombi ni kutengeneza taarifa ya pili kwenye maisha ya mtu. Na mimi ninajua ya kwamba kwa maombi ya asubuhi ya leo kuna watu taarifa yao ya pili inatengenezwa hapa. Kuna watu wa taarifa ya pili hapa. Wangepiga tena makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah! Wale wale walioisikia taarifa yako ya kwanza mbaya ni wale wale. Unajua pale pale palipokozi taarifa ya kwanza, ikulu ile ile iliyosikia taarifa ya kwanza ya msiba wa Hezekia ni ikulu ile ile na kuta zile zile na ardhi ile ile iliyosikia habari ya taarifa ya pili ya kwamba hatakufa lakini ataishi. Na mimi nataka nikwambie, Dar es Salaam hii hii ambayo umetembea ukiongea peke yako ni hapa hapa. My God, my Lord. Wako hapo watu wanaosema ni hapa hapa. Nasema tena, pokea. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Ninawatabiria kwa neno la Bwana, kwenye duka hilo hilo, kwenye maisha yale yale, kwenye ofisi ile ile, kwenye mpango ule ule ambao moyo wako ulikata tamaa, kwenye ofisi ile ile iliyo na wazandiki, ofisi ile ile iliyo na wampea, ofisi ile ile iliyo na watu wana wivu, wana mioyo ya chuki kama pakanga, pale pale Bwana atakuinua, Bwana atakupandisha, Bwana atakufanya kuwa kichwa. Wako wapi akina Hezekia? Piga makofi ya shangwe. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie mimi ni Hezekia, mimi ni Hezekia. No matter taarifa ya kwanza imebeba habari gani, no matter namna ambavyo ninaonekana. My God, my Lord. Hey, hey, hey. Piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Haijalishi namna ambavyo watu wamekuzingira, haijalishi watu wamesema nini. My God, ninajua mtu mmoja ambaye ana final say kwako, na yeye ni Jehova, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Haijalishi watu wamesema nini, haijalishi watu wanasema nini, najua mmoja ambaye ana final statement, na yeye amenituma asubuhi ya leo. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Haijalishi watesi wako wanasemaje, haijalishi adui zako wanasemaje, waseme wasemavyo, lakini taarifa yako ya pili imeandikwa. Taarifa yako ya pili imeandikwa. Wako wapi watu wa taarifa ya pili hapa? Pigie Jehova makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Taarifa ya pili ni very strong. Nobody will stop it. Hata Isaya alijua mimi ni nabii, ninamtumikia Mungu, lakini kwa taarifa ya pili I can't stop it. Ninawasikitikia wale ambao wanapambana na wewe Kuhakikisha kwamba taarifa yako ya pili haisomeki. Na waambieni hivi leo, itasomeka kwa jina la Yesu Kristo. Waroge wasiroge, bado itasomeka. Wenye mamlaka na mihuri ya kuzuia wanaweza kuzuia vitu vyote, hawawezi kuzuia taarifa ya pili ya maisha yako. Oh, wako wapi washindi hapa? My God, my Lord. Ninawasikitikia wale ambao walikuwa wameshasema huenda ikawa mimi ndiye nitakaye mrithi Hezekia, huenda mimi ndiye nitakaye kuwa mfalme, huenda mimi ndiye nitakaye kuwa. Na wengine walikuwa wameshaandalia speech, na wengine walikuwa wameshanunua na suti za kwenda kuapishwa. Nataka nikwambie, waliojiandaa kuhakikisha taarifa yako mbaya inakuwepo wataendelea kuwepo, wala hawatakufa, lakini wataiona taarifa yako ya pili. My God, my Lord. Wako wapi watu wanaosema adui zangu wataiona taarifa yangu ya pili? Halafu ungepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Hiyo taarifa ya pili wataisoma, watake wasitake. Wako wapi akina Hosea? Wako wapi akina Hezekia hapa? Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Kuna watu wakorofi duniani, na mimi ninasema wawepo tu, manake ubishi wao hautazuia taarifa ya pili. Ubishi wa mtesi wako hauwezi kuzuia taarifa ya pili. Yaani yeye ni nini mbele za Mungu aliyeamuru itokee kwako? Na taarifa ya pili haizuiliwagi, wapendwa. Yaani watu waroge, watambike, wajivike unafiki, wajivike, wawe wa rangi 20 kama kinyonga, lakini bado taarifa yako ya pili iko pale pale. Iko pale pale. Ushauri wa bure usiohitaji kulipiwa. Yaani ushauri wa bure uhitaji kulipiwa. Hamua kukubaliana na taarifa za pili za watu wengine kama Isaya. Usihangaike kukataa. Isaya alijua mimi ni prophet na nimetoa unabii, na kwa tabia ya Wayahudi, nabii akitoa unabii kama haukutimia atapigwa na mawe mpaka afe. Lakini ijapokuwa unabii haujatimia, ili mradi ni taarifa ya pili, haizuiliwagi. Manake kuna watu ambao wana taarifa yao wana taarifa yako ya kwanza na wameapa kuhangaika nayo. Yaani wanasukuma mlima Kilimanjaro, utoke Kilimanjaro uhamie Dar es Salaam, watasukuma sana, haitakaa itokee kwa jina la Yesu Kristo. Kama milima inavyozunguka Jerusalem, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake na hata kuacha. Hallelujah! Nobody will stop the second report. Nothing. Hakuna mtu anayeweza kuzuia taarifa yako ya pili. Maanake kuna watu wanafikiria kwamba hata kama imetokea nitazuia. Isaya alijua hii taarifa ya pili haizuiliwagi. Sikumwambia chumbani, sikumwambia nyumbani kwake Manzese wala Mbagala wala Mbezi Beach, nilizungumzia Ikulu, na nitarudi pale pale mbele ya mkadamnasi niende nikamtangaze kama Bwana alivyonituma kusema, kuishi utaishi. Kwa hiyo kuna watu wabishi hapa, yaani una gari lakini mpaka leo hawaamini na hawataki kuamini kwamba una gari. Anakushangaa. Yaani kuna watu kabisa, kazima, sio lake, sijui kahongwa, vyovyote vile, lakini ufunguo anao. Hallelujah! Yaani kuna watu ambao ni waajabu kabisa. Juzi nilikuwa Dodoma na akaja binti mmoja alisikia anafundisha pale, akanifuata ghafla tu. Akaniambia, mchungaji, samahani, naomba uniombee, nimepata mchumba, ndoa imetangazwa mara moja. Mara moja tu kanisani. Shangazi yangu kainuka, sijui anakaa si mtaa gani huko Iringa Road. Kasema nitaanza kunya kuanzia Iringa Road mpaka nifike kule Udom, kila njia. Nikamwambia atakunya namna hiyo, fuko. Nakwambia, nikamwombea yule binti, nikamwambia ndoa itafungwa, yeye ajiandae katika shughuli hiyo pevu aliyoamua kujipangia, lakini ndoa itafungwa. Nikamwambia piga magoti nikuombee, na nikamwombea. Wiki iliyopita Ndoa imefungwa. Ni my God, my Lord. Na mimi nasimama hapa nasema waisokia kwarum wasokie kwarum, na wainya wanye, na waipa wape, na wasue wasue, lakini injili ya Kristo na maisha yako lazima. Wako wapi watu wanaopokea hapa? Nasema tena, pokea. Halafu piga makofi ya shangwe wasiotaka na wasiotaka, lakini baraka zako bado zipo. Your second report is there. Piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Yani shangazi wa Iringa Road, ukome. Ukome. Unazuia ripoti ya pili ya mtu. Hata kama una mamlaka, hata kama una muhuri, hata kama una nguvu, you will never stop the second report. You will never stop. You can't stop. Hata kama ni mchawi. Unajua aliposema nitakunya kuanzia Iringa Road mpaka Udom, huo ni uchawi wa kimavi wa kumsababisha anuke, akataliwe, amemwapiza kwa uchawi wa kimavi. Na mimi nikamwambia piga magoti, navunja maapizo ya uchawi wa kimavi juu yako. Hautanuka, hautaharibiwa, bado utaendelea kupendeza, bado utaendelea kusonga mbele. Nakwambia, nikamwambia siku ya harusi yako usije ukatembea kama gwaride la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukimbilia madhabahuni. Unaenda kimapozi, pam pam parara, unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma, mpaka shangazi wa Iringa Road aelewe mbingu ndizo zinazotawala, Jehova ndiye anayekaa. Wako wapi wanaopokea neema ya Bwana? Haleluya! Simama, simama, simama pale ulipo. Nataka kuomba kwa ajili yenu asubuhi ya leo. Nataka nikuambie Mungu aliyeanzisha safari yako ataitimiza. Haijalishi asubuhi ya leo umeamka na taarifa gani. Taarifa ulioamka nayo ni ya kwanza, the first report, ambayo imekusababisha usiku huu ukalala kwa mateso. Niko hapa kwa neno la Bwana kama mchungaji asubuhi ya leo, duka lako likawe na taarifa ya pili. Ofisini kwako ukawe na taarifa ya pili. Kwenye familia yako ukawe na taarifa ya pili. Kwenye maisha yako ukawe na taarifa ya pili. Wanaoikataa taarifa ya kwanza, taarifa ya pili ya kwako utawaona wakianguka, lakini wewe ukiinuliwa juu kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa walioko hapa na wale wanaonisikia dunia nzima. Ninawaombea asubuhi ya leo, ninawafunika na damu yako ya thamani. Husika na maisha yao kila mahali wanaenda. Ninaandika taarifa ya pili kwenye maisha yao ambayo haitazuiliwa, haitazuiliwa na uchawi, haitazuiliwa na fitina, haitazuiliwa na mamlaka, haitazuiliwa na wenye nguvu, haitazuiliwa na hila za wanadamu, haitazuiliwa na kuzimu wala mapepo wala laana. Baba, ninawaandika kwenye paji za nyuso zao na kwenye nyayo za miguu yao kwa damu ya Yesu Kristo, na kwenye vifua vyao kwa damu ya Yesu Kristo. Taarifa ya pili, taarifa ya pili, taarifa ya pili, taarifa ya pili. Baba, uwape kukutana na baraka zako, uonekane kwenye maisha yao, uwafungulie malango ambayo hayatafungwa. Bariki kuingia na kutoka kwao tangu sasa na hata milele. Jehova, usikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo, sadaka tunazokutolea. Uibariki kazi ya mikono yetu, utubariki e Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka yetu tangu sasa na daima. Amen. Inamisha kichwa chako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na uende ukakutane na taarifa ya pili kwenye maisha yako. Akubariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Namo mtazamaji wa Upendo TV ambaye ulikuwa ukifuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika usharika wa Kijitonyama wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ninaamini kabisa kwamba Utakuwa umeweza kubarikiwa na kile ambacho kimeweza kuhubiriwa asubuhi njema ya leo.
Haleluya.
Tuko tunaianza siku yetu na Bwana na tunaamini kwamba siku hii itakwenda kuisha vizuri na kwa baraka tele ambazo tumeendelea kumwomba Mungu katika asubuhi njema hii ya leo. Nikumbushe tu kwamba ibada hizi huwa ama ibada hii ya Morning Glory huanza saa 11:30 mpaka saa 12:30 na ibada ya Evening Glory huanza saa 12 kamili mpaka inapotimia saa 2 kamili za usiku, na tutakuwepo hapa kwa wiki nzima tukirusha matangazo haya moja kwa moja. Ninaamini kwamba kwa wewe mtazamaji wa Upendo TV ambaye uko nje ya jiji la Dar es Salaam unaendelea kubarikiwa na kile ambacho tunaendelea kukileta kwako, na endelea kuwakumbusha ndugu jamaa na marafiki kuendelea kuitazama Upendo TV wakati wote, kwani tumeamua kumtangaza Yesu Kristo kwa mataifa yote yaweze kufahamu kweli, nayo kweli ikatuweka huru. Mungu akubariki sana, na narudi studio kwa ajili ya matangazo mengine yanayoendelea huko.
Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi wewe Bwana huniachi
Uniachi Bwana,
hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
nipitiapo maji mengi au moto, uniachi. Wanijua jina langu ewe Bwana, uniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, uniachi, uniachi,
Umeahidi wewe Bwana huniachi
uniachi Bwana.
hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Baba.
Ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka shimo la simba. Wewe unainua na wanyonge siku